Tutakuwa na dakika kidogo za maneno ya Mungu by God's grace. Yeah, najua wengi wetu tumekuwepo katika semina, wengi wetu, I hope so, sina hakika. Inawezekana walioko hapa si wanaokujaga semina. Wangapi uko hapa hukuwahi kuja kwenye siku za semina kwa sababu nzuri tu za msingi, sio kwa sababu wewe ni mvivu, hapana, kwa sababu ratiba yako ilikuwa haijakuruhusu, hukuweza kuja kwenye semina. Nyosha mkono wale ambao hatukuweza kuwepo. Usinyoshe hivi, nyosha hivi. Okay, that makes sense. Hallelujah. Wapo kiasi, lakini wako kiasi cha kutosha. Basi ninakushauri ufungue moyo wako, upokee maradufu kwa zaidi ya wengine. Hallelujah. Muujiza wako uko hapa hapa. Hallelujah. Nitaongea summary kwa muda mfupi, lakini kuna kitu naomba nisaidie kuangalia utulivu huko. Baada ya neno mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo hakuna kitakachosahauliwa, mambo yote yatafanyika. Okay. Walimu wa watoto kama wapo, naomba wakawaangalie watoto. Naamini wapo. Kama hawapo basi Jimmy yupo. Yeah. Of all the people, if there is no teacher, we have Jimmy in the house. Okay. Yeah, kwa hiyo tumekuwa na semina, na semina yetu imedili na mambo mengi ya msingi ambayo ni maombi yangu kwamba tusisahau, tusiwe watu wa kusikia halafu tunaweka kwenye kabati. Yeah. Wale wanaotaka kubadilisha siti, badilisha kabisa sasa hivi. Nikiendelea zaidi sitaki uinuke inuke tena. Yeah. Kaa utulie mahali pako kwa muujiza wako. Kama ni mbele kae mbele, kama ni nyuma kae huko nyuma, utulie ili Bwana afanye kazi yake. Haleluya. Utakuwa sawa tu. Yeah. Maisha ya kutoka toka wakati wa ibada huwa sio mazuri. Okay. Kwa hiyo kwenye wiki ya kwanza tuliongea sana juu ya kukutana na Roho Mtakatifu. Having encounter with the Holy Spirit. Encounter. Kukutana na Roho Mtakatifu mahali ambapo kutano lile linakufanya ubadilike na usisahau tena kitu ulichokutana, kilichokufanya ukakutana na huyo Mungu. Mungu anakutana na wewe, Roho Mtakatifu anakutana na wewe mahali fulani ambapo you'll never forget. Unakuwa umeshabadilishwa kabisa kabisa, na kila ukiangalia pale unamshukuru Mungu kwamba hey, isingekuwa pale nisingekuwa hapa. Muujiza wa kwanza ni pale ulipookoka, lakini kuna encounter zingine, kuna makutano mengine ambayo yanapaswa yatokee baada ya hapo, ambayo ndio baada ya lile la kwanza ambalo ni la muhimu sana, lakini haya mengine ambayo tumekuwa tukiyadharau, hatuyatilii muhimu, ni ya muhimu sana ili uendelee kuexperience au kuwa na miujiza mingi zaidi na kwenda katika kiwango cha juu kufikia pale alipokusudia Bwana ufike. Kuanzia ulipookoka kuna mahali Mungu anataka uende. Kuna vitu Mungu anamekusudia vipitie kwako. Na kadri unavyojimpa Mungu nafasi, na Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili atusaidie kujiachia kwake, kwa sababu yeye amekuja ili akae nasi wakati wote. Sasa tukimpa nafasi atatusaidia atuweke sawa ili baraka zote na mapenzi ya Mungu yapate kutimia kupitia maisha yako na ukauone utukufu wa Bwana. Haleluya.
So kwa hiyo hayo makutano na Mungu ni ya muhimu sana. Naweza kukupa mfano wa watu wachache ambao Mungu alikutana nao. Kuna aina mbili za makutano na Mungu. Aina ya kwanza ni ile ambayo Mungu anapanga mwenyewe. Hiyo hawezi kuifanyia kazi kwa sababu ni Mungu anaamua akutane na nani wapi. Mtu anaweza akawa hata hana sifa wala hajafanya chochote cha maana, lakini Mungu anamchagua tu kwa sababu yeye Mungu ana uhuru. Sawa? Sio kusema mbona Mungu umemchagua? Hapana, yule ni Mungu. Mzazi anaamua kufanya chochote. Sawa? Bwana asifiwe. Yeah. Nakumbuka nilikutanaga na mtu mmoja Uingereza, tulikuwa tunashuhudia. Sasa yule mtu alitupenda na yeye tukampenda. Lakini maneno aliyosema, akasema mimi nawaonea wivu sana mnavyoshuhudia kwa moyo. Ha? Yaani nauona kabisa ule mzigo uko ndani mwenu kwamba mnampenda Mungu kabisa kabisa. Ha? Sasa kwa nini Mungu alimfanya Paulo hivyo? Akawa na mzigo mpaka akateseka kwa ajili ya Bwana. Ha? Wala hakufanya chochote kizuri Paulo. Si Paulo alikuwa anaenda kuwakamata watu wa Mungu. Sura ya Matendo. Paulo alikuwa safarini kwenda kukamata kwa wafunge. Paulo alishuhudia kuuawa kwa Stefano. Alikuwa anataka akamate na wengine waje wauawe. Lakini akiwa njiani Bwana akafanyaje? Akamtengeneza. Sio yule Bwana akasema, basi Mungu na mimi anikamate kama alivyomkamata Paulo. Kwa lazima hivyo hivyo. Sasa mtu kama huyu utamwambiaje? Unamwambia apate upako wa Paulo. Sasa kwa hiyo Paulo hakufanyia kazi. Sasa hizo instant, hayo matukio ya uchaguzi wa Mungu yako mengi. Ilitokea kwa Musa pia. Musa hakustruggle. Mungu alimfuata akamtokea kwenye kichaka. That is God's choice, sovereignty yake. Ibrahim pia hakuhangaika kumwomba Mungu, ila baadaye akawa mtu wa Mungu. Mungu ndiye alimchagua. Sura ya 12 ya Mwanzo, Ibrahim, ondoka kwa watu wako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa taifa lako, ondoka, nenda kule ambako nataka uende. Akaanza safari, alichaguliwa. Sasa hayo ni matukio ya uchaguzi wa Mungu, lakini kuna yale ambayo mtu anapambana mpaka anapatikana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hayo ndiyo saizi yako, saizi yangu, saizi yetu. Bwana asifiwe. Kwamba unapambana mpaka Bwana anakunyoshia fimbo ya dhahabu. Nimekuona mwanangu. Nitakupa mfano mojawapo. Mfano mojawapo ni yule mama ambaye alikuwa akitokwa damu. Utaiona katika Marko. Sasa yule mama alikuwa ameshafika mahali ambapo amekata tamaa na hana kwanza jamii ilikuwa haimruhusu kuja kwenye ibada kama hivi. Alikuwa haruhusiwi kuja kanisani kama hivi. Yaani mtu unapokuwa najisi wakati ule unavaa nguo fulani ambayo kila mtu akikuona asikaribiane na wewe. Kwa hiyo maumivu yako, mateso yako yanakuwa magumu zaidi. Ndio maisha aliyokuwa ameishi yule mama. Sasa kwa miaka 12 aliteseka na hakupata nafuu yoyote. Akasikia, sema akasikia. Akasikia Yesu anapita. Kwa hiyo aliposikia akasema, nimesikia na huyu Yesu anaponya. Sasa hii ndio karata yangu ya mwisho. Akajiambia mwenyewe, alitengeneza network yote nini kitakachofanyika. Akajieleza mwenyewe, akajihubiri mwenyewe, akakata shauri mwenyewe. Haleluya. Usisubiri kuhubiriwa. Kuna watu wengine wamechukua miujiza yao bila kuhubiriwa. Unajihubiri mwenyewe. Kama hakuna wa kukuhubiri, unajihubiri mwenyewe. Haleluya. Mama akajihubiri mwenyewe.
Alafu akasema, kwa kuwa mimi ni najisi, sitaenda nikutane na Yesu uso kwa uso, kwa sababu watanipiga pembeni, mabaunsa ma protocol wataniweka pembeni. Kwa hiyo atakapokuwa anapita mimi nitaangalia upenyo kwa nyuma, alafu nitapenya nikamate tu pindo la vazi lake. Nikigusa hilo vazi la, maana kumshika mkono siwezi, nikigusa pindo la vazi lake nitapokea muujiza wangu. Akajiambia kwamba muujiza wangu nitapokea. Yaani akatengeneza muujiza wake, akatengeneza ataupataje, akaangalia tu fursa, nitapenyeza wapi niguse lile pindo. Akaangalia mahali ambapo kuna mabaunza hawako sawa, kama vile simba anaangalia ni pundamilia yupi ameacha peke yake wengine. Kwa hiyo akaangalia upenyo, akasema nitapenya haraka kabla sijashtukizwa. Kwa hiyo akapenya, akagusa lile pindo, na mara alipoligusa lile pindo akaona mwili wake umekauka, mateso yake yamekauka pale pale. Akarudi nyuma, anataka apotelee mbali. Yesu akageuka, kuna mtu amenigusa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenigusa. Wengi walikuwa wanamsonga, lakini kuna mtu alimgusa. Wewe iwe siku yako ya kumgusa leo katika jina la Yesu. Inabidi unaamua mwenyewe na unapokea muujiza wako. Sasa kwa hiyo huyo mama ni juhudi yake ya kumlingana Bwana. Alipenya. Mama, mfano mwingine katika Agano la Kale, kwa haraka haraka tunakupeleka kwenye Agano la Kale, tuna Hana kwenye Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza utamwona Hana. Hana ambaye alikuwa mke wa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, alikuwa na Hana na Penina. Penina alikuwa akizaa kila mwaka. Hana alikuwa hazai kwa sababu Mungu alikuwa amelifunga tumbo lake. Na Mungu akilifunga tumbo, nani atalifungua? Halo? Nani atakayelifungua? Sio mwanadamu tena. Kwa hiyo alipotambua hayo yote akapambania, akasema nitatafuta, wakati Penina alikuwa akiendelea kumtukana. Tazama, halizai, unapewa sadaka nyingi lakini huna watoto. Kila mwaka unaenda kuhuji peke yako, unaenda unarudi unalia mwenyewe tu. Ona watoto wangu. Maumivu yakawa nazidi, lakini siku moja, sema siku moja, akiwa hekaluni ameenda mwaka ule kuhiji, ilikuwa mara moja tu mnaenda Yerusalemu. Walikuwa wanaenda sehemu inaitwa Shilo. Sasa walipofika pale wamefanya ibada zilizokuwepo sasa, lakini siku moja asubuhi akalia sana. Akaenda hekaluni, akaenda nyumbani mwa Bwana, akalia mpaka kinywa chake kikawa hakitamki maneno ya kusikika, lakini mdomo unacheza cheza, analia, anaomboleza nyumbani mwa Bwana. Kuhani Eli akamwona mdomo unacheza lakini sauti haitoki. Akasema, wewe mwanamke unalewaje asubuhi hivi? Katika maumivu yale ukasikia maneno hayo, una haki ya kuvunjika moyo. Na anayekwambia sio Asha, ni kuhani mkuu. Yule ambaye unategemea ndio atakupa mkono wa msaada. Mwanamke wewe unalewalewa asubuhi. Akamwambia, usinione mtumwa wako kama mwanamke wa hovyo hovyo, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Akamimina moyo, akamwambia, nina machungu ambayo namimina kwa Bwana. Kuhani aliposikia yale maneno akasema, mwanangu, Mungu na akutokee. Haleluya. Ilihitaji asikie neno la tumaini. Eli wakati ule Mungu alikuwa amemwacha mbali kwa sababu alikuwa na matatizo yake naye. Lakini kwa sababu ya kilio cha huyu mama, Roho wa Bwana akarudi.
Akamfanya atamke neno la ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kupambana kwako kumsogelea Mungu, vikwazo vinaweza vikawepo, lakini mwamini Bwana, vikwazo vyote vitaondoka na utatoboa katika jina la Yesu. Utachukua muujiza wako. Usitarajie tu, usiangalie nani ataniombea, nani ataniombea. Sio wakati wote wa kukuombea wapo. Kama hakuna kukuombea, jiombee mwenyewe. Kama hakuna kukuhubiri, jihubiri mwenyewe. Ha? Hawa wote walipambania miujiza yao, wakakutana na Bwana, wakakutana na Roho Mtakatifu, wakakutana na uwezo wa Bwana ambao ulibadilisha maisha yao kabisa. Yule mama wa kwanza yule niliyekueleza alikuwa akitoka damu, alipata muujiza wake pale pale. Yesu akamtangazia muujiza wake. Na Hana siku hiyo machungu yake yaliondoka. Mwaka uliofuata akamzaa Samueli, nabii ambaye alifanya mambo makubwa. Ni Samueli peke yake ambaye alikuwa na nafasi zote tatu. Samueli alifanya kazi kama nabii, alifanya kazi kama kuhani, alifanya kazi kama mfalme. Ndiye alimpaka mafuta Sauli, mfalme wa kwanza wa kawaida. Samueli alikuwa sio mfalme wa kawaida. Alikuwa ambaye ilikuwa yeye kutoka yeye ndio Mungu. Mungu alikuwa anawasiliana na yeye, halafu ndio kuongoza wana wa Israeli. Walipotaka mfalme kama wanadamu wengine, Samueli akalia sana, na Mungu akamwambia, usilie kwa sababu hawajakukataa wewe, ila wamenikataa mimi. Wape hicho wanachotaka. Wape mfalme wanayemtaka wa kawaida, waambie na madhara yake. Samueli akaeleza mambo yote. Hiyo ni sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua ni kwa sababu ya Hana alipatikana Samueli. Muujiza wako unaweza ukachelewa, kuna kusudi. Ni muujiza wako utakuwa na alama na kitu cha thamani sana. Hana aliacha alama mpaka leo. Alikuja kuzaa, tumbo lake lilifunguliwa, alizaa watoto wengine, na Penina aliendelea kuzaa, lakini majina yao wote hatuna, tunalo lile jina moja tu la mtoto wa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wa muujiza Samueli pekee ndiye amebaki kwenye kumbukumbu. Okay, kwa hiyo katika somo letu ilikuwa kupambana ukutane na Mungu akuache na alama ya muujiza. Kila mmoja wetu hapa una hiyo fursa. Usikae katika shida yako kama vile Mungu hawezi kufanya chochote. Mungu anaweza kufanya chochote kupitia wewe. Inachotakiwa umung'ang'anie. Mung'ang'anie. Haleluya. Haleluya. Ya, iko mifano mingi katika Biblia ya unaweza kuangalia pia Yakobo alipokutana na malaika yule aliyembadilisha jina kutoka Yakobo kuwa Israeli. Pale ilikuwa ni mahali ambapo pa mapambano makali sana. Yakobo alikuwa na hofu kali sana ya kukutana na Esau. Akatokewa na mtu fulani usiku ambaye alikuwa malaika wa Bwana, akashindana naye mpaka alfajiri. Akamwambia niache niende. Akamwambia sikuachii mpaka unibariki. Akamuuliza jina lako nani? Jina langu la Yakobo. Hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israel. Haleluya. Muujiza ule ukaleta jina Israeli. Mpaka leo tuna taifa la Israeli kwa sababu ya Yakobo. Alipambana na Bwana na akashinda. Kila pambano na Mungu, kila encounter na Mungu inamfikisha mtu mahali ambapo unaondoka na muujiza wako, unaondoka na baraka yako, unaondoka na alama ambayo haitatoka katika historia ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa leo nataka niongee machache. Hii ilikuwa kwa ajili ya wale ambao walikosa hapa na pale katika wiki za semina. Sasa leo nataka niongee machache. Nguvu za kiungu huharakisha kazi ya Mungu. Supernatural power advances God's kingdom. Supernatural power advances God's kingdom. Nguvu za kimungu zinaharakisha kusonga mbele kwa ufalme wa Mungu hapa duniani.
Yeah. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu zitembee katika maisha yetu, zitembee katika maisha yako, kuharakisha mambo yatokee kwa haraka zaidi. Yeah. Kwa mfano, mambo gani ambayo yanaweza kutokea kwa haraka? Cha kwanza, kutengenezwa kwa tabia ya kiungu katika maisha ya mtu. Tabia ya kiungu itakuja kwako nguvu za Mungu zinapotembea kwa wingi zaidi. Lazima tabia yako itabadilika, tabia zetu zitabadilika kwa sababu ya nguvu za Mungu. Watu wengi tabia zao zitabadilika, zitakuwa za kimungu zaidi. Haleluya! Kwa sababu neema ya Mungu itamwagika na kutusaidia kumpenda na kumtii Mungu zaidi, kwa sababu ya matendo makuu yanayotendeka katikati yetu. Matendo makuu yanapotendeka katikati ya watu wa Mungu yanafanya yanaleta hali ya watu kumtii Mungu zaidi. Hali ya kumtii Mungu zaidi inaongezeka. Mashaka yanakuwa hayapo. Jamani, Mungu ni halisia. Kwa mfano pale wakati Elia alipoomba moto ukashuka teketeza ile sadaka, watu wana wa Israeli walianguka kifudifudi wakasema Bwana ndiye Mungu. Wote wakawa wanalia sauti moja, Bwana ndiye Mungu. Maana moto ulishuka toka mbinguni ukaila ile dhabihu alikuwa ameiandaa Elia. Wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo wote walijisalimisha na kumtambua kwamba the Lord is God, the Lord is God. Haleluya. Kwa hiyo utii unaongezeka nguvu za Mungu zinapotembea katika maisha yetu. Hicho cha kwanza. Cha pili, nguvu ya maombi, roho ya maombi inaongezeka. Kunaongezeka roho ya maombi. Ya. Kama hivi tunavyoendelea na maombi ya Roho Mtakatifu, hii Pentecost ikaendelea, utaona kwamba watu wengi wanaishia mpaka inabidi tunalazimisha kukatisha, kwa sababu watu wanabubujika, wanajimwaga katika maombi. Hiyo ni alama ya nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu anatembea katika maisha. Kwa hiyo roho ya maombi inaongezeka. Kiu ya maombi, hali ya watu kuomba inaongezeka, inakuwa sio ya kusukuma tena. It's not mechanical. Watu wanafurahia, wanaenjoy kuomba. Haleluya. Bila nguvu za Mungu kutembea, maombi inakuwa kama unasukuma gari ambalo halina beli, halina grease. Wale hata mkokoteni ulikuwa hauna beli ni shughuli. Ni kama gari limekanyaga brake alafu unalisukuma. It's not going. So, kwa hiyo katika wakati wa kutembea nguvu za Mungu, wakati wa kumwagika kwa Roho Mtakatifu, watu wanajimwaga kiurahisi katika maombi. Namba tatu, huduma zinaimarika. Huduma zinaimarika, watu wanazidi kutafuta cha kufanya kwa ajili ya Bwana. Wanaenjoy, wanamwimbia Bwana, wanafurahia, wanaofanya protocol, ushers, nini, everybody, kila mmoja anawahi, watu wanakuja, wanafanya usafi, yani inakuwa hakuna kelele za kutafuta watu. Jamani, njoni mtumikie Bwana. Watu wanakuwa wamemwagika kwa ajili ya kuchangamkia kazi ya Bwana na huduma. Mnataka tunahitaji kwenda kushuhudia, kuna mwenzetu sijui nini. Watu wanakuwa wengi wanapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yanapotokea hayo ni alama ya nguvu za Mungu zinatembea. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu zinapotembea, watu wengi wanakuwa na uhiari wa kutoka kutumika kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Hiyo ni faida ya nguvu za Mungu zinapotembea katika kanisa. Cha nne ni ushindi juu ya dhambi. Kuna kuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Ushindi wa dhambi kwa kazi ya msalaba unakuwa dhahiri zaidi katika mioyo ya watu. Unaona kwamba pale Kalvari dhambi zangu zote zilichukuliwa, niko huru katika jina la Yesu. Ile revelation, ile ukweli unakuwa dhahiri ndani ya mioyo Kwa hiyo watu tunasonga mbele katika bila kuwa katika kifungo cha dhambi. Dhambi tunazishinda kirahisi. Ukiwa una struggle sana na dhambi fulani kuiacha, ujue wewe bado uko mbali sana. Ya, mtafute Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kushinda. Ya. Nilisema katikati ya semina kwamba swala la kuombewa Roho Mtakatifu, kila wakati unatafuta kuombewa, mtafute mwenyewe. Ukimtafuta mwenyewe utampata na hautamwachia. Umeombewa hajapatikana, pambana mwenyewe. Umeshapewa mafundisho, unajua faida ya Roho Mtakatifu. Sasa pambana mwenyewe. Haleluya. Sio kama nasema kwa ukali lakini ndio ukweli. Ya, huwezi kulishwa kila kitu mdomoni. Unapewa A, B, C, D, E, endelea mwenyewe. Ha? Nitoa mfano, tulikuwa chuo, wakati tukiwa chuoni, when we were very young, tukiwa kwenye secular college, tulikuwa na moto unaendelea kwenye fellowship. Sasa kijana mmoja akaja akaokoka, lakini alikuwa na nguvu nyingi sana za giza. Alikuwa anatoka huko wapi kule mbele ya Arusha, wapi kule Manyara huko. Sasa Manyara kulikuwa kuna mizimu ya kule vingi tu. Yeah. Sasa mnaomba saa nzima mapepo yatoki. Hey, anatoka kesho anarudi. Hey, kwa hiyo kila mkimwona, hey, huyu hapa tena jamaa. Mekaa masaa mawili, ametoka amerudi, yamo tena. Hey. Kwa hiyo watu wanaanza kumkimbia kwenye fellowship. Yeah. So this guy, huyu jamaa alikuwa na kiu ya kufunguliwa kama mtu mgonjwa. Sasa kule juu ya chuo kulikuwa na uwazi. Tuseme kwa mfano kama hapa juu kulikuwa kuna ngazi unaweza ukaenda juu. Sasa akawa anaenda kule juu. Kwa hiyo ukipita kule barabarani unasikia anaomba. Anahangaika, anahangaika na nguvu zake. Basi mtu mmoja anasema huyu jamaa hawezi kudondoka. Mapepo yakimtupa, sasa hapa huyo Yesu hawezi kumwacha adondoke, mwache apambane huko. Na kweli hakudondoka kwa neema ya Bwana, lakini alifunguliwa kwa maombi yake mwenyewe zaidi. Sisi tulifanya kidogo tu tukachoka. Lakini yeye akapambana, akapambana, akapambana mpaka akapata upenyo. Kwa hiyo pambana. Kama watu wa kukuombea hawapatikani, pambana mwenyewe. Roho Mtakatifu ni wa lazima na ni wa faida ya kwako. Ni kama mtu mwenye njaa, tafuta chakula. Una njaa, tafuta chakula. Haleluya. Yeah. Namba 5, ushindi wa nguvu wa shetani na mapepo. Kuna kuwa na neema ya ushindi juu ya shetani na mapepo. Yeah. Nguvu za kimungu zinapotembea, ya shetani na mapepo yake yanakuwa hayana madhara yani ya badala ya kukemea masaa mawili matatu, dakika moja tu pu, mapepo yametoka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinakuwa nyingi zaidi. Unakumbuka kwa mfano katika Matendo ya Mitume sura ya 5, nini kilitokea kwa Anania na Safira? Ni Roho Mtakatifu alikuwa anatembea. Baada ya mauti ya Anania na Safira, hofu ikalishika kanisa. Kiwango cha utakatifu kikapanda. Ha? Kiwango cha utakatifu kikapanda, watu wakamwishia Mungu kwa ukamilifu, hakuna mizaha. Lakini pia nguvu za Mungu zikaongezeka. Ukiangalia pale sura ya 5 mbele kidogo pale utaona miujiza ambayo ilitendeka ambayo hata Yesu hakufanya kupitia Petro. Petro alikuwa akiwagusa watu wanafunguliwa, lakini watu wakaona kumfikia Petro ni kazi ngumu kidogo kwa sababu kila mtu anamfuata. Kwa hiyo wakaona kivuli chake kinatutosha. Wakapanga wagonjwa ili kivuli cha Petro kikiwagusa wafunguliwe. Kwa hiyo wagonjwa wenye mapepo kivuli tu Unakemea siku tatu. Sasa nguvu za Mungu zinapotembea, uamsho unapotembea, Roho Mtakatifu anavyomwagika, kivuli tu cha Petro, kivuli cha mtu. Yeah. Usidharau kivuli chako. Kinaweza kuwa muujiza wa mtu. Haleluya. Usidharau kivuli chako. Your shadow can be a miracle to somebody. Haleluya. Kivuli chako kinaweza kuwa muujiza wa mtu. Trust everything within you. Yeah? Yeah. Wimbi la vuguvugu la kutembea kwa nguvu za Mungu linapotembea, watu wanatengeneza miujiza yao, lakini kupitia wewe. Yeah. Sema huyu mtu wa Mungu, yeah, mimi sihitaji anishike mkono. Yeah. Yeah. Mimi nitagusa tu vazi lake. Yeah. Watu walitendewa miujiza katika Matendo sura ya 19. Paulo alipoenda kule Asia, ilifanyika miujiza isiyo ya kawaida kiasi cha kwamba watu wakawa wanachukua nguo zilizomgusa Paulo wanaenda nazo. Watu wanawekewa tu, watu zinawagusa, mapepo yanawatoka, watu wanaponywa. Yeah. Nguvu za Mungu zinapomwagika, Mungu anafanya katika namna ambayo sio, we cannot, hatuwezi kuidefine. Vinaweza vikatokea vitu ambavyo havijawahi kutokea. Lakini tuendelee kumlingana, endelea kumlingana Mungu na amini kwa uwezo wa Mungu kutembea na wewe ni kupitia huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapopewa nafasi anakwenda na uwezo wake. Ndio maana Bwana Yesu akasema, twende Matendo 1 mstari wa 8. Ndio namaliza hivyo. Halo? Yeah, Bwana, kwani mpaka usome na wewe? Hey, mpe sauti basi na wewe.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi yangu Yerusalemu na Uyahudi yote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Mmesikia maneno hayo? Halo? Tumesikia. Hebu soma tena.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3.
Lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ondoa kwenye skrini. Nimeshakariri. Simeingia. Haya, 1, 2, 3, twende. Lakini 1, 2, 3.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hey. Kuna tulioacha njia. Hebu turudie tena mara mwisho. 1, 2, 3. Lakini
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata nchi.
haleluya. Lakini mtapokea nini? Sasa huyo Roho ndiye analeta hiyo nguvu uweze kuwa shahidi, uweze kuwa barozi. Popote unaenda na hizo nguvu za Mungu, mtapokea nguvu. Hiyo nguvu ya Kiswahili na upawa ya Kiingereza, Kiyunani hilo neno ambalo ndio wametafasiri kuweka kwenye Kiingereza power na kuleta kwenye Kiswahili nguvu, kwenye Kiyunani lina maana pana zaidi. Maana yake ni supernatural working power of God. Nguvu za Mungu za kutenda miujiza. Uweza wa Mungu wa kutenda miujiza, supernatural working power of God, ndio hilo neno ambalo kwa Kiyunani linaitwa dunamis. Kuna makanisa yanaitwa dunamis, wamechukua pale. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo Roho Mtakatifu Tunapomkamata, ndio maana nasisitiza sana kila mtu ang'ang'ane na Roho Mtakatifu, kila mtu akue katika Roho Mtakatifu, kwa sababu matatizo mengi tulionayo yatatutoka. Kelele nyingi, maneno maneno mengi. What's backbiting Kiswahili? Masengenyo. Yeah. Watu wakiwa hawana roho, masengenyo kibao. Yeah. Kelele kidogo tu inachafua kanisa. Watu hawana roho hao. Kila kitu kinakuzwa tu. Huyu amevaa hivi, mbona alivyovaa? Watu wanaenda kwa akili, kwa yani Roho Mtakatifu atakuweka uwe busy ufanye mambo ya msingi. Haleluya. Tutafute roho. Acha kusema watu. Jaa roho. Paulo alisema msijawe na msilewe mvinyo, bali mjae roho. Msilewe maneno ya ovyo ovyo, mjae roho. Msilewe, msikae kwenye vikao vijiweni, tafuteni kujaa roho. Tukijaa roho hakuna kuongea ovyo, hakuna kuongea ovyo ovyo. Ukiongea unaongea point. Haleluya. Mwambie jirani punguza kuongea. Tulia, unapoongea uongee point. Haleluya. Yeah. Kuna wengine mna maneno mengi sana, na kwa sababu ya maneno yako mengi unayoongea unajisi unakuwa mwingi zaidi kwa sababu ya kuongea kwingi. Lakini ukipunguza kuongea, kwa hiyo na level ya unajisi nayo itapungua. Lakini atakaye kupunguza kuongea ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hata kuruhusu kuongea isivyo sawa sawa. Tukishiba Roho Mtakatifu, tutakuwa na hekima ya Roho Mtakatifu na tutatenda makuu katika kiwango cha juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho ambacho nguvu za Mungu zitatuletea mabadiliko ambayo yataleta faida yake ni kuleta ukuaji wa haraka mkubwa. Kunakuwa na ukuaji wa kila kazi inakuwa haraka. Kama ni kanisa litakuwa haraka, kama ni mwamini utakuwa haraka. Nguvu za Mungu zikitembea ndani mwako utakuwa haraka. Wengine wana miaka 20 bado ni watoto wadogo, wewe miezi miwili tu utakuwa unaenda mission tayari. Haleluya. Utakuwa tayari kwenda mission. Na wakati zamani, I don't know ilikuwa mwaka gani, lakini zamani hapa hapa mjini Dar es Salaam kulikuwa na Mfilipino mmoja, tukimshuhudia akaokoka. Sasa alipookoka akawa anashuhudia. Sasa akaona neno watu wanabatiza, akashuhudia mtu akakata shauri, akampeleka baharini akambatiza. Sasa alifanya kosa gani? Watu walimfuata, wewe ni mchungaji? Kwani Biblia imeandika waliobatiza ni wachungaji. Aliuliza ni wapi waliposema lazima mchungaji ndio abatize? Haya, ni liturujia ya dini fulani. Yule jamaa kimaandiko alikuwa sahihi kabisa. Alibatiza sio mtu mmoja tu. Alikuwa anashuhudia watu wanakata shauri. Neno la Mungu linasemaje? Paulo na Sila, yule askari wa magereza alibatizwa usiku. Sasa kwa nini yeye asubiri mpaka apelekwe mtu kwenye mafundisho? Faster faster tu wamekata shauri. Kaenda nao baharini Coco Beach, kawabatiza. Hapa kawaleta kanisa. Hao nimeshawabatiza. Nimeshawabatiza tayari. Yes. Baada ya kuokoka hatukumwambia usifanye nini au usifanye nini. Sasa jamani kaenda. Yeah. Moto ukiwaka watu wanaenda na nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa linaongezeka. Okay. Yeah, nilisema asubuhi kwamba kwa mfano Kanisa hili lina miaka, nenda mwaka, tuko mwaka wa 6 huu, lakini naona bado tunacheza kwenye 500. Sawa. Lakini siku ya Pentekoste walikuwa watu wangapi? 3,000 kwa wanaume tu waliohesabika. One impact of the Holy Spirit. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akitembea, achana na vitu ambavyo vitatokea. Roho Mtakatifu tukimpa nafasi, wewe ni mtu mwingine kabisa. Wewe ni mtu mwingine kabisa. We'll be amazed for who is you. Wanaokujua. Wewe jikite, kamata Roho Mtakatifu. Hekima itakayokuwa ndani mwako, uwezo utakaotembea kupitia wewe, utakuwa a vessel, utakuwa chombo kinachopitisha nguvu za Mungu kutenda mambo fulani. Yeah. Kulikuwa na mkutano wakati fulani Mbagala, karibu na Askofu Muhiche. Sasa alikuwa akifanya mikutano mingi jirani jirani na kanisa hili, anahubiri anahubiri. Sasa kulikuwa na vitoto ambavyo, kuna vitoto havikosekana kwenye mkutano. Ha? Sasa havikosekana kwenye mkutano, vinaona vitu vinavyotokea. Sasa ilikuwa sio siku ya mkutano. Hivyo hivyo vitoto vinavyoenda kwa mkutano vikakutana na kilema. Kama tumfuate huyu tumuone. Vikamwambia kilema, upone kwa jina la Yesu. Muujiza ulitokea. Muujiza ulitokea mpaka ulienda mpaka kanisani. Watoto wamemwombea kilema na amepona. Haleluya. Haleluya. Yeah. Neno hilo hilo linatenda kazi. Yeah. So kwa hiyo wewe ni viwango vingine. Yeah, mpaka Askofu Mwicha alikuja kutushuhudia, jamani, acheni. Usimwekee Mungu mipaka. Yeah. Watoto ambao wala sijui kama walikuwa wameokoka, lakini wanakujaga kwenye mikutano. Lakini wakaondoka na lile neno. They preached it. They prayed for somebody. Hallelujah. And God did the miracle. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinaleta ukuaji wa kazi ya Mungu kwa kiwango kikubwa kabisa. Na ukuaji huo mkubwa unaenda pia na maongezeko na mtu binafsi anapompa nafasi Roho Mtakatifu, kuna vitu visivyo vya kawaida vitatendeka. Yeah. Kama unajua jinsi ya kutengeneza urafiki na mtu, naomba na utumie hizo mbinu kutengeneza urafiki na Roho Mtakatifu. Awe rafiki namba moja, ili twende katika mabadiliko makubwa. Simama tukapate Bethel Worship. Naomba ukapate kuomba Mungu akusaidie ukapate kumfukuzia mpaka akukamate mahali fulani, umkamate akukamate. Vyote hivi viwili vinaenda pamoja. Wewe umfukuze, umkamate Roho Mtakatifu, na yeye umpe nafasi akukamate. Umkamate akukamate. Mkikamatana wote ndio miereka inapigwa hapo, ambayo ndio miereka aliyopigana nayo Yakobo mpaka akatoka pale na jina jingine. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo lazima tumfukuzie Roho Mtakatifu atupate, tumpate. Yeah. Huyo ulionaye ndiye amekuletea wokovu. Lakini sasa kuna kumkamata akuletee kitu kingine. Wokovu unao tayari, unahitaji nguvu zake zitembee katika maisha yako kutenda makuu katika jina la Yesu na kukutengeneza wewe uwe mtu mwingine. Please, chorus.
Wewe ni